Kwenye ulimwengu wa gospel today pamechangamka sana hapo mjini Instagram, na of course DR IPYANA is in a building. Kuna jambo la msingi sana limetokea. Ni masaa 14 posti zake mbili ambazo zimeishake Instagram kwa upande huu wa dunia yetu ya gospel zimekuwa released. I mean, amepost hizo post ni masaa 16 ya kwanza, lakini pia ya pili ilikuwa na masaa 14. Na vichwa vya habari ndivyo ambavyo kimsingi vimefanya watu wajadili hiki ni nini, na kulikuwa kuna maswali mengi sana yameulizwa hapo kati, lakini kwenye saa la 16 ama saa la 15 according to the post 2, ZORAVO anakuja kutoa posti pia ambayo inatuletea hii story ama inatukamilishia hii story. And what is trending ni kuhusiana na hizi posti mbili ambazo DR IPYANA ameziposti na hii ambayo ZORAVO amekuja kuiposti baadaye. Masaa 16 yaliyopita DR IPYANA kupitia Instagram account yake ameandika kichwa hiki cha habari kinachosomeka ifuatavyo. DR IPYANA ameandika, vingi tu sio dhambi, lakini kwa sababu ya wito ulioitiwa hatutarajii tusikie unavyovifanya hivyo ambavyo unaviona sio dhambi, ndiyo wewe mwimbaji. Then kwenye caption anaandika anasema, final brothers and sisters, whatever is true, whatever is noble, whatever is right, whatever is pure, whatever is lovely, and whatever is admirable, if anything is excellence or praiseworthy, think about such things. Akataja kitabu cha Philippians 4 verse 8 kutoka NIV. Then hii post imetoka kwenye masaa 16 yaliyopita. Sasa hii ya masaa 14 pia ikaja ikafunga kazi na ilisomeka kwa hiki kichwa cha habari kingine kifuatacho. Gazeti linasema, the fact that wimbo wako una trend kwa mtandao na bado unaishi maisha ya uasherati na uzinzi haimaanishi umepata kibali kwa Bwana. Hata kwa kambi ingine wanatrendisha tu, ujue umepewa kiki na devil na anakusponsor kwa mishe zake hapo mbeleni. Then caption anamalizia kwa kucheka DR IPYANA anasema, wewe endelea tu, utakiona cha mtemakuni. Watu wanamtafuta Mungu ku clear anga, wewe una entertain uchafu madhabahuni. That one cannot go unpunished. Usipotubu tuko na wewe. Then anaweka hashtag ya Grand Ibada, hashtag ya DR IPYANA. People are like, whoa, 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 whoa. What's going on? What's popping? What is this kwenye ulimwengu wa gospel? Leo mbona kama kuna watu wanatema nyongo na vitu kama hizo. And kwenye his comment katika hii post ambayo imepostiwa, wapo wengi waliosema ujumbe wa kufaa sana. This is all true. Wapo walioita hii ni redemption. Wapo pia waliosema kubwa sana hii, man of God, oh my Lord have mercy. Then wengine wakasema it's so powerful, napiga spana mpaka tuoe na vitu kama hizo. So according to this comments and post, tumekaa tukatulia, tutaki kujua ni nini kilikuwa kikiendelea. Sasa pia kulikuwa kuna watu wanabashiri, kuna mtu aliye mfano kuna mtu hapa amemtag, kuna mtu hapa anaitwa Tadeo Richards amemtag official Bella Kombo na ZORAVO. Anasema sijui unazungumzia nini na sijui unamzungumzia nani, ila naomba niwatag watu hawa wawili maana ujumbe huu unawafaa sana. Akamtaja official Bella Kombo Instagram handle yake, pia akamtaja @ZORAVO kwa maana ya handle yake ya Instagram. Then tumekaa masaa machache ama masaa, of course post ilikuwa na masaa 16, and ile saa la 16 ZORAVO anakuja kujibu kitu kupitia Instagram account yake. Anasema tell them God is not a man. Then anaweka emoji yenye mshara, yenye ishara ya kumaliza, yenye ishara ya kumaliza. Then anaweka note anasema Mungu hapangiwi cha kufanya. Then anaweka hashtag na yeye ya jina lake kama DR IPYANA alivyoweka DR IPYANA, huku naye kaweka ya ZORAVO na kaweka kule DR IPYANA aliweka Grand Ibada, huku ZORAVO ameweka The Unshakable. Hii noma sana hii. Haya basi, tuingie kwenye comments za ulimwengu ama nini? Comment zinaongea mengi sana, mengi mno. Kuna mtu hapa anaitwa Anie Satan 4 anasema tunaomba uoe sasa ili upunguze dhoruba, umeshakuwa kijana mkubwa.
Kuna mtu hapa anaitwa Dr. Dennis Daniel anasema naanza kuunganisha dot. Kuna post niliikuta mahali. Tunarudi kule kwa Dr. Ipyana. Then kuna mtu pia anasema kabisa kabisa yeye hahukumu kama wanadamu. And Winfrida akamaliza kwa kusema God is not a man. Man, imekuwa kali sana kimsingi. Huyu mwingine akaja kutuinjilisha. Man, huyu ameleta maana halisi ya Let's Gospel. Akasema kwani hamna chama cha waimbaji wa nyimbo za Injili mkaitana huko mchambane we akaishi kuliko kufaidisha halaiki huku nje. Hii ni bonge moja ya point. Of course kama Let's Gospel hii tunaichukua kwa heshima zote, lakini pia watu wamezidi kukazania hapa sasa, muone tu watumishi hizi drama za nini. Yes, mwingine naye anasema kabisa kabisa yeye hahukumu kama wanadamu na staff. Mwingine anasema nachojua Yesu alikufa kwa ajili yangu na kazi ya msalaba ndiyo iliyoniweka huru. Hatuhesabiwi haki kwa matendo, tunahesabiwa haki kwa imani. Na hapa ndipo ambapo watu wengi wanabishana ama watu wengi wanakuwa na mambo yao. Mwingine anazungumzia kwa habari ya neema, mwingine anazungumzia akizungumza ni sawa sana represent Torati, mwingine pia ni kama anatuweka sawa kwamba kwa sababu neema ipo kwa nini tufanye labda mambo fulani ndivyo sivyo. Lakini pia wengine wanaimarisha matendo kwenye imani kwamba haiwezekani, lazima pia mambo fulani yafanyike ili tuweze kuhesabia mema na vitu kama hizo. Da man, imekuwa ni kali sana. Mimi nitakuja na recap ya pili ya hii kitu tujue ni nini kinaendelea and what is going on. Naamini kesho on Instagram pataongea zaidi. Wakati naiona hii post kwa mara ya kwanza nilijua Joel Lwaga is in a building kwa sababu ni wimbo wake uko kama namba 7 on trending saa hii. Yes, if I'm not mistaken. Then ZORAVO ameachiwa jiwe for fikiri jana hivi ama leo, na yenyewe pia amefanya na Angel Bernard. Then imekuwa ni moja kati ya kazi kali sana, naamini pia iko on trend saa hii. So si tumechukua haya matukio according to the trends, na usinikoti vibaya na usitukoti vibaya as Let's Gospel. We do what is trending. Ndio maana hii ni segment ya trends. Ikija segment ya interview tutakuletea kilicho kwenye interview, lakini pia ambacho kinapatikana on trend tutakileta kupitia trends za mitandao. Mitandao inasema nini na watu wanasema nini. All in all, man, Let's Gospel. We don't have to fight. We need to sit down and settle, lakini pia tuombeane na vitu kama hizo. Mimi naitwa Isaac Meryz, one more times kujitambulisha, mambo yalikuwa mengi sana. We Let's Gospel, don't forget to subscribe much as you can kama bado hujasubscribe, lakini pia share na comment vile vile, uniambie hiki ambacho kinaendelea. Unahisi alichokisema Dr. Ipyana is clear, lakini pia alichokisema ZORAVO is clear. What's poppin' everybody? Catch you for the next time.